Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa wana wa Mungu, niwakaribishe tena wakati huu tuendelee kuumega mkate hasa kipindi hiki cha Kwaresma. Leo ni siku ya Jumamosi, wiki ya tatu ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu kile cha Nabii Hosea sura ile ya 5 mstari ule wa 15b hadi ile sura ya 6 mstari ule wa kwanza hadi wa 6. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 18 mstari ule wa 9 hadi ule wa 14. Wapendwa wana wa Mungu, masomo yetu ya leo yanatutaka kuelewa tabia ya Mungu na kile anachotegemea kutoka kwetu, hasa pale tunapoishi ndivyo sivyo, tunapoenda kinyume na mpango wake, yani mpango wa Mungu. Na somo hili la kwanza, Nabii Hosea anatupa angalizo kama alivyowapa wana wa Israeli kwamba Mungu wetu tunapomkosea au tunapoishi ndivyo sivyo, au wakati mwingine hata kwa kujua kutokujua, kama tunataka kumpendeza Mungu, anachohitaji kwetu ni fadhila, si sadaka. Na nitaelezea kwa nini. Lakini zaidi anasema anataka tumjue yeye na sio sadaka za kuteketezwa, tumjue yeye. Na hapa tunaalikwa kama kumjua yeye, tunaalikwa kutafakari sababu ya kuumbwa kwetu. Na kadri ya mafundisho ya kanisa na katekisimu yetu inatuambia tumeumbwa ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake. Hiyo ndio mission tuliokuwa nayo hapa duniani kwa wewe mwenye imani na hofu ya Mungu. Lakini vile vile hahitaji sadaka za kuteketezwa, kwa sababu tukumbuke wewe na mimi ni mali ya Mungu, na maandiko matakatifu yako wazi katika hili. Tunapo tafakari ile Zaburi ya 24 mstari ule wa kwanza na Zaburi ile ya 89 mstari ule wa 11, iko wazi kwamba vyote alivyoumba Mungu tunavyoviona, ikiwa na wewe mwenyewe ni mali yake Mungu. Kwa hiyo sasa, je, sala zetu, sadaka zetu zinamwongezea Mungu kitu chochote? Kwa kweli hakuna, kwa sababu hizi sadaka tunazozitoa tunamrudishia Mungu sehemu ya mali yake. Kwa hiyo tunapofanya hivyo, tunaonyesha uaminifu wetu kwake kwamba yale aliyetupa bila hata mastahili yetu, kwanza tunatumia vyema, lakini vile vile tunakumbuka kwamba yuko anayashikilia yote. Kwa hiyo tunamrudishia tu shukrani kwa kile kilicho kwake. Je, sala zetu tunazosali zinamwongezea Mungu Mungu wake au asili yake? Hapana. Hizi sala tunazosali, kwanza kabisa sala hizi zitubadilishe sisi ili tuendelee kuona uzuri wa Mungu, upendo wa Mungu kwetu, kwa sababu tunaposali actually hatutoi hongo wala rushwa kwake, kwa sababu haistahili hayo, haistahili hayo. Yeye ni furaha yake, kwa sababu alivyokuumba alifurahi kukuumba, akadhihirisha mambo hayo manne, kwamba alidhihirisha upendo wake, uzuri wake kwako, utukufu wake kwako, na furaha yake kwako. Sasa ikiwa hilo au hicho ndicho wewe ulicho, yani wewe ni furaha, uzuri, upendo na utukufu wake Mungu. Kwa hiyo hauna chochote unachoweza kumzidishia yeye awe zaidi, hauna, iwe sala, iwe matendo yako hamna. Lakini matendo haya tunayofanya manake ni shukrani kwake, tunatambua uwepo wake. Kwa hiyo chochote unachokifanya kizuri ni kutambua uwepo wa Mungu aliyekwisha kudhihirisha uzuri huo ndani mwako. Na ndio maana Yesu anasema, unaposoma Injili ya Yohana ile sura ya 15 mstari wa 16 anasema, sio nyie mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua nyie, ili muende mkazae matunda, na matunda hayo yadumu, yalete furaha kwa watu. Sio nyie mlionichagua. Na hiki ndicho Mungu anachotuambia sisi. Chochote tunachofanya Kiwe kizuri sana, akimuongezea chochote, kwa sababu kiwe kizuri sana tunasadifu uwepo wake kwetu sisi, ni manufaa yetu sisi. Na utenda mema ndio uzuri wa Mungu na ndio unavyostahili kufanya. There is no an option, you have to do that. Lakini unapofanya mabaya unafifisha ile nuru ya Mungu ndani mwako, kwa sababu kumbuka, huyo Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo unapotenda jambo baya unafifisha ile nuru ya Mungu kwako, ule muhuri wa Mungu kwako ambaye alikuumba kwa sura na mfano wake unaufifisha, na hiyo ndio tokeo la dhambi. Kwa hiyo Hosea anachotaka kusema ni kwamba katika toba hii ya kweli tutambue wajibu wetu na nafasi yetu mbele ya Mungu, lakini tusisahau huyu Mungu wetu ana tabia gani, anataka nini kwetu. Sasa hiki ndicho Yesu anachokitoa kama mfano kwenye Injili ya leo, kwamba tena anasema hili limekuja kwa sababu kuna watu walijisikia kwamba wao wenye haki kuliko watu wengine, na walidhani kwamba wao ni zaidi ya kila kitu. Yaani unapojihesabia haki na kuona kwamba wewe una mamlaka kila kitu, unachukua nafasi za watu, ndio Yesu anatoa angalizo kwa hao watu ambao wanajihesabia haki na kujiona wao ni watu wasiokuwa, ni watu wema kuliko watu wote. Yesu anatoa angalizo na anatoa mifano miwili kwamba moja, kuna huyu mfarisayo na huyu mtoza ushuru. Yaani huyu alihesabia haki kwamba ni mwema, na anasema kweli huyu mfarisayo kwanza anatoa CV yake, yeye ni mtu gani, kwamba yeye anafunga mara mbili kwa wiki na anatoa zaka na hajawahi kumdhulumu mtu, na mbaya zaidi akiwa kwenye hekalu anasema vile vile, mimi si kama huyu mtoza ushuru. Ndugu yangu, tunapokuwa mbele ya Mungu, kwanza kabisa hahitaji historia ya mazuri yetu, kwa sababu tunapofanya hivyo tunasadifu uwepo wa Mungu tu, hatumuongezei, hatumpunguzii. Anachokutaka, anachohitaji wewe ni wewe. Ni kama alivyosema Mungu anataka ni fadhila na anataka umjue yeye na sio sadaka za kuteketezwa. Kwa hiyo anakutaka wewe kama ulivyo, na mbele ya Mungu hakuna dhambi kubwa ambayo hataweza kuisamehe na hakuna dhambi ndogo ambayo hataichukulia maanani. Kwa sababu dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na upendo wa Mungu, ni kwenda kinyume na uzuri wa Mungu, ni kwenda kinyume na furaha ya Mungu, ni kwenda kinyume na utukufu wa Mungu. Kwa sababu hizo nilizosema ndio alivyokuumba. Kwa hiyo wewe kokote unapotakiwa, kokote ulipo, endelea kuwa furaha ya Mungu kwa watu na kwa mwenyewe. Endelea kuwa uzuri wa Mungu kwa watu na kwa mwenyewe. Endelea kuwa upendo wa Mungu kwa watu na wewe mwenyewe. Endelea kuwa utukufu wa Mungu kwa watu na wewe mwenyewe. Na ukiyafanya hayo, hauhitaji chochote zaidi. Hauhitaji chochote zaidi. Hauhitaji sheria, hauhitaji chochote. Yaani iko kinatosha kabisa, kwa sababu hivyo ukivifanya ndivyo Mungu anavyotaka. Hauhitaji polisi pembeni, hauhitaji sijui kitu gani cha kutazama. Ndicho anachotaka Mungu kwako. Ukifanya hayo ndio kamilifu wote. Na hivi ndio Yesu anachosema mbele ya Mungu hahitaji historia zetu nzuri, kwa sababu huo uzuri alishakupa. Unatakiwa uthibitishe kwa matendo na maisha yako. Kwa hiyo mtoza ushuru alichokuwa anafanya hapa ni kupotea muda tu, kupotea muda tu. Na angalia huyu Mfarisayo alichokuwa anafanya hapa ni kupotea muda tu, kusema uzuri wake, anafanya hiki na hiki. Hayo aliyapasa kuyafanya, kwa sababu there is no an option. You have to do that, kwa sababu Mungu alishakupa hayo ndani mwako. Lakini mtoza ushuru mwangalie. Mtoza ushuru amesema kile alicho ndio hicho anachoomba Mungu ambadilishe. Na ukisoma ile Luka sura ile 18 mstari wa 13 pia anasema, yani yeye mwenyewe alitizama mwenyewe akapiga kifua akasema, Ee Mungu, ni rehemu mimi mdhambi, ni rehemu mimi mdhambi. Hicho ndicho tunachotakiwa kukisema mbele ya Mungu, wewe ulichokitenda, na sio kufanya linganisho la dhambi yako.
Kwa watu. Unajua, mara nyingine tunapoenda kuungama, watu wengi tunaenda kuungama, tunafanya hakikisho, tunataka kuleta uhalali wa dhambi, rectification of our sins. We are not making rectification of our sins on the confession box. Ungame dhambi zako. Kwa mfano, wewe mama, tuseme kwenye familia, hauwezi ukaenda kusema kwa mfano, nimekuja kuungama, kosa langu nilichukua hela mume wangu nikaenda kulipa zaka. Kwa mfano, nichukua hela mume wangu nikaenda kulipa zaka. Yaani unaweza kumwambia kwani padri hiyo ni dhambi? Yaani unachotaka kufanya ni kwamba kuna msemo unasema the end does not justify the means. Yaani mwisho wa tendo lile unalofanya ni zuri. Yaani usitumie njia mbovu kutimiza lengo zuri. Yaani usitumie njia mbovu na ovu kutimiza lengo zuri, kwa sababu kwa kulipa zaka ni lengo zuri, lakini njia uliotumia ni ovu, we ni mwizi. Kwa hiyo ukienda kuungama, ungama kabisa, mimi ni mwizi, nimeiba hela ya mume wangu, na sio kwamba nilichukua kwa sababu nikaenda kulipa zaka, au nilichukua nikanunua chakula cha watoto. Wewe kwanza ni mwizi, licha kwamba lengo lako lilikuwa zuri. So the end does not justify the means. Lengo zuri lisiwe zuri kwa kutumia njia ovu. Njia nzuri vile vile ziwe na hatima nzuri ile lengo. Kwa hiyo tusichanganye mambo. Kwa hapa ndipo nasema mara nyingi tunataka tunahalalisha dhambi kwa kusema kwamba tunatenda matendo mazuri. Na hili ndilo analosema Hosea, si kwa kutoa sadaka, kuchinja chinja mbuzi na mitambiko mingi tunafanya kwenye makabila yetu kila siku. Na wakati mwingine, hebu niambie, kuna swali lingine very interesting, ni swala la kisayansi kabisa. Inakuta ni ndugu wa familia moja au wanaendana kwa damu. Inafika mahali hao watu wameamua tu from nowhere, wamependana, ni mtu na binamu yake, wanasema ngoja waishi wafunge ndoa. Sasa wazee wanakusanyika, wanachukua kambuzi, wanakachinja, eti wanavunja ukoo, wanavunja ule uasili. Hapana, ni swala la kibiolojia. Hawa watu wana nasaba sawa, na kitakachozaliwa kwenye familia kitakuwa dhaifu. Lazima hiyo ni biolojia. Kwa hiyo huwezi ukatumia sadaka kwa kuwa, yani chukua kuteketeza mnyama kwa ajili ya kitu ambacho ulitakiwa uwe na fadhili nacho. Kwa hiyo umjue Mungu na sio sadaka za kuteketezwa ili kuhalalisha uovu. Na hii watu wengi wanafanya kwenye makabila mengi, wanafanya eti wanafanya mitambiko kwa kuvunja ule uasili wao, ili hao watu wamependana, basi tunavunja hiki, kuwadanganya mizimu na kumdanganya Mungu. Mungu hadanganyiki. Wagalatia 6 mstari wa 7, Mungu hadanganyiki, wala huyu Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Unachopanda ndicho utakachovuna. Immediately utavuna hicho unachopanda. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wetu wa leo. Na anasema huyu basi mtoza ushuru alienda nyumbani, amedhihiriwa, amehesabiwa haki. Amehesabiwa haki, lakini huyu mfarisayo ameenda nyumbani ameshushwa, hakutenda lililo jema. Na nimesema mbele ya Mungu tusimame kama tulivyo. Na ndugu yangu, mali yako halali mbele ya Mungu ni dhambi zako. Haya mengine yote mazuri ni ya Mungu, yote ni ya Mungu, na tunapoyafanya kwa ukamilifu wake tunasadifu uwepo wa Mungu katika maisha yetu, na kwa kufanya hivyo hatumzidishi chochote wala hatumpunguzii chochote, kwa sababu we have to, lazima tufanye hilo. Hakuna uchaguzi zaidi ya huu. We don't have an option of doing good. Tukiwa mbele ya Mungu hatuna uchaguzi wa kutenda mema, tunapaswa kutenda mema kila siku bila kukoma. Na huu ndio wito Wa kipindi hiki cha Kwaresma tunachoalikwa tuendelee kutenda mema, na mbele ya Mungu hatuna tulichokuwa nacho cha kwetu pase zaidi ya dhambi zetu, na kama hiyo ndio tulikuwa nacho, kasiungame. Mama Kanisa ameandaa utaratibu mzuri sana, nenda kaungame dhambi zako, na ukifika pale ziungame zote, usione aibu ya dhambi, ziungame zote. Mungu huyu mwenye huruma na upendo atakusamehe, kwa sababu huruma na upendo wa Mungu ni mkubwa sana kuliko dhambi zako unazofikiri. Kaziungame bila kujibakiza, naye Mungu atakusamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. E Bwana Mungu, tunasema asante kwa siku ya leo, lakini zaidi nipe neema na baraka, nisione aibu ya dhambi zangu, niziungame zote bila kujibakiza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, usiache ku-like, ku-share, ku-subscribe na vile vile ku-comment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umechangia kwa kiasi kubwa kupeleka habari hii njema kwa watu wengi, na kwa kufanya hivyo tunaendelea kila siku kuumega mkate pamoja. Nikutakie siku njema na weekend njema Jumamosi, lakini tusisahau kuishi yale yanayotupasa kuishi kama Wakristo, na zaidi kuwa na hofu ya Mungu. Asante.